The issue that time was bleeding, heavy bleeding and pain, and a pregnancy that was around 6 months.
Okay, so why was Milly taken to theater?
To remove the pregnancy and of course now stop the bleeding.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, allow me to say this, allow me to share my opinion on Milly wa Doc. Guys, inasemekana Milly wa Doc alikuwa admitted the same same hospital April, alafu akakuwa discharged according to the interview done on NTV by NTV. And guys, mimi niko na opinion na I'm very sure si Doc anafanya kwa hiyo hospitali ni PHG ama ni PGH Nakuru, si anafanya kwa hiyo hospitali. I'm very sure mukiekewa, wacha hivyo mnamtetea, mimi siwezi mtetea, siwezi mtetea. Imagine guys, after Doc kukua exposed, siri zake zote za ndani kusemwa kwa media na Milly, munapeleka Milly the same hospital yenye after sasa wamedivorce. Hey, I'm telling you the truth. Mukiekewa CCTV, what really happened that day in that hospital,
Where the surgery essentially was to remove the pregnancy and of course now stop the bleeding.
kila mtu ataogopa watu. Utasema afadhali kukaa na wanyama kuliko watu. Simuwaambie hiyo hospitali ilete CCTV hapa mjionee. I'm very sure Milly alidungwa masindano za kukufa hiyo hospitali na Doc alikuwa hapo. And listen and listen carefully. I'm even asking myself, Milly si hiyo mimba wanasema according to the interview done by nini, wanasema ilikuwa 6 7 months. But nawauliza, yes, wanasema wali succeed kutoa mtoto wa Milly kwa tumbo. Si mnaona alikuwa admitted, in fact she was admitted at 26 3:30 p.m. na ilikuwa referral from a private hospital yenye haijatajwa hapo. Lakini mimi najiuliza, huyu Mteso wameoana na harusi, wamekaa 7 months, wameona wapate mtoto, mtoto mpaka akakuwa na hiyo mimba ikakuwa na 7 months. Alafu Milly anakuja kukufa akiwa kwa hospitali kwa sababu ya heavy bleeding, na tukaambiwa nini, alifanyiwa surgery na akafanyiwa surgery ikakuwa successful, alafu akatoka hapo, kutoka tu kidney zikaanza mashida, so tukaambiwa ni kidney zilifail zikaacha kuwork kabisa, na akakufa date third. Eh? In fact alipelekwa theater 5 p.m. But mimi najiuliza, huyu Mteso kama walikuwa wameoa na harusi na mpaka akaweka Milly mimba, why is it that amekuja kuondokea hii story? Mulisikia vile alisema wazazi wake hawajui Milly na yeye hakuwa ameoa Milly, na akasema let no one mention his name. Huyo jamaa Mteso mwenye alikuwa ameoa Milly, haki mimi nahurumia Milly, eh? Milly akaolewa na Mjamani, akaenda akateswa Germany, akakuja Kenya, akaolewa na Doc, Doc akamutesa, akakuja tena akaolewa na huyu Mteso. Mteso ndio huyu amemruka. Yaani Milly aliteseka akiwa bado hajakufa na akiwa bado amekufa bado anateseka. Yaani like kwani hawa Wateso walifikiria aje? Ama walifikiria Milly akizikwa huko kwao ni nini ita happen? Juu walisema hawamjui. Na huyu jamaa akajitoa na alikuwa amekuja before na wao ndio walikuwa kwa meeting. But all of a sudden sijui alifikiria nini. Ama wazazi maybe waliona hizi vitu za Doc. Oh, ama Wazazi wa huyu Mteso ni kama kuna mtu aliwaonyesha zile video za Milly wa Doc zenye walikuwa wanaoga wakiwa hawana nguo, wanafanya mapenzi online. Maybe waliona hizo video wakasema, "Hey, we can't accept this kind of woman." Ama what really transpired? Mimi najiuliza kama huyu jamaa Mteso kweli alikuwa anapenda Milly, what really happened mpaka anakuja yani kuhepa dakika ya mwisho na anasema hataki hizo story, na in fact akasema mwenye atasikia na hizo story atamuweka ndani. What really transpired? Nyinyi mnaona ni nini? Lakini ama ni Doc alikuwa amepanga deal na huyu Mteso. Haki ya Mungu, ai, si wangeachana tu na yeye, haki. Si hata wangemkata mguu at least. Unajua mimi I feel for this girl Sheila. Mimi hata Brayo mimi hata simuhurumii, lakini Sheila ndio namuhurumia. Kuna kitu inaitwa motherly love. Lakini wacheni niwaambie, karma is real. If at all huyu mwenye anaitwa Doc kama alihusika na mauaji ya Milly, I'm telling you the truth, he will never ever have peace. Si tuko hapa tu na saa hii Milly amekufa, there is no way anaweza enda aitishe Milly, aombe Milly msamaha. Like now Milly is dead and Milly will never ever wake up ati aish. Milly has really suffered in the hands of family members, in the hands of the so-called husbands. Ai, Milly ameteseka wewe. Ama ni mamake aliona akiteseka sana akamuita. Sasa huyu mtoto mdogo Sheila ataenda wapi? Si hata Mungu angegojea haki at least huyo mtoto apate bwana. Katoto ni kadogo ndio kameanza adolescence stage. Uwi. Hey, hey. I wish katakuwa na lesson vile tu mamake alikuwa anateseka. Aki kasikuja kakajiingiza kwa moto. Mimi hayo mambo mengine sitaki kuongelelea, but mimi ile kitu yenye naweza sema hapa in front of this camera ni kwamba kama kweli Doc amehusika na hii kifo, mahali yako, let him apologize to Kenyans manzi. And the good thing, Milly akikufa aliacha kama ameset kila kitu kwa mitandao. Akasema vile Doc alikuwa anamdunga masindano za kumuua polepole, vile Doc alikuwa anamchapa, vile Doc alikuwa alilazimisha Sheila wakisiane, vile Doc amekuwa akidhulumu wagonjwa wa hospitali, vile amekuwa akifanyia watu pale kwa mahospitali operation zile bonoko, vile amekuwa akidhulumu wagonjwa pale. Ama maybe unaweza pata kwani hawa alafu nasikia walikataa postmortem ikifanywa. But we thank God because the body, hata kama walikuwa wanapigania mwili, finally mwili ulikuwa transferred from, mmesema ni PGH ama ni PHG pale Nakuru. Mwili wa Milly huko hapo, mwili wa Milly uko Umash Mortuary. So we are hoping for the best and let us continue praying for the kids of Sheila. Alikuwa na Brian na bado ako na Sheila. So guys, si rahisi vile mnafikiria, lakini nawaambia CCTV ikionyeshwa pale mtashangaa. I'm very sure Doc alikuwa concerned. Juu hakuna vile mimi nitakuexpose siri zako zote, niseme vile unafanyianga wagonjwa, niseme vile ulikuwa unanidunga masindano za kuniua polepole, alafu nisikie uko mgonjwa na uko kwa hii hospitali yetu na imagine, unajua nyinyi hamjui hii kitu. The same doc ndio alienda kufanyia Milly operation, ndio alienda kwa surgery na Milly. Unajua nyinyi sijui kama mmesikiza hiyo story ya NTV vizuri. Hebu go back and listen to that story.